Tunaenda kujifunza kuhusu kitu kinaitwa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba kwa imani Mungu atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba kwa tuko katika maombi, tuko katika maombi na Mungu. Tunapoomba kwa ajili ya kanisa, tunapoomba kwa ajili ya mambo haya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anatupenda, na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu anatupenda sana, na Mungu wetu anaonekana katika maombi. Na wakati wote unapotaka Mungu akujibu maombi yako, akujibu maombi yako, weka imani, weka imani. Amini kwamba kile ambacho unakiomba Mungu atafanya, Mungu atajibu, Mungu atatenda. Amini kwamba kile unachokiomba Mungu atafanya. Ili uweze kujibiwa, lazima uamini. Usipoamini maombi yako, usipoamini maombi yako yatakuwa ni bure. Sasa ukafunga, ukakula, ukakunywa, ukaomba mpaka hata siku zote, lakini kama hauna imani huwezi ukajibiwa. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kile kitabu cha Hebu chapter 11 verse 1. Hebu 11 verse 1. Mungu hakuna jambo linalomshinda kufanya. Mungu anaweza kufanya zaidi hata vile ambavyo tunaomba. Anafanya zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Hebu 11 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya. Imani ni kuamini kwamba kile ambacho unakiomba tayari Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Unaomba Mungu akupe gari, unaomba Mungu akupe mume, unaomba Mungu akupe mke, unaomba Mungu akupe kazi, unaomba Mungu akupe biashara, unaomba Mungu akupe maisha mazuri. Wakati ambapo unaomba, wakati ambapo unapiga umechukua muda wako na wakati wako, wakati ule tu umeanza kuomba, anza kuamini kwamba kile ambacho umekiomba kimefanyika. Bwana asifiwe. Haleluya. Amini kwamba kile ambacho unakiomba umekipokea. Amini kwamba tayari imetendeka, hata kabla hujamaliza siku zile ambazo ulikuwa umeagree na Mungu kuomba, hata kabla hujazimaliza hizo siku, Amini kwamba imefanyika. Maana Biblia inasema kwamba ni bayana mambo yatarajiwayo kabla hayajaonekana. Amini kwamba Mungu ameifanya. Bwana asifiwe. Amini kwamba Mungu ametenda. Napokuombea hapa, hata kama wewe ni mgonjwa, napokuombea hapa, unapoamua unaenda kwa pasta au kwa mchungaji au kwa mtu wa Mungu kukuombea katika tatizo ulilonalo au hitaji ulilo nalo, lazima uamini kwamba itatendeka kabla hajakuombea. Bwana asifiwe. Na anapokuombea amini kwamba tayari imetendeka. Watu wengi wanakosa kupokea majibu yao kwa sababu ya kukosa imani. Ndio maana naweza nikakuombea hapa, nikakuombea hapa, nikakwambia sasa, kuanzia sasa ugonjwa umeondoka, lakini kwa kukosa kuamini kwako bado utakuwa na mashaka. Ulikuja ukiwa mgonjwa, mwili mdhaifu, aidha ni tumbo au mwili ulikuwa hauna nguvu, ni mdhaifu. Wakati unapoombewa, amini kwamba huo udhaifu na huo ugonjwa umeondoka wakati ambapo uliombewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu ambacho Mungu anaweza kufanya kwako pasipo imani. Haleluya. Pasipo kuamini Mungu hawezi kufanyia jambo lolote. Maana hata hii dunia hii alinena tu iwepo na ikawepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani imani ambayo Mungu anafanya nayo kazi, hiyo imani inatakiwa iwe ndani yako pia, na wewe ufanye kama Mungu. Tofauti na hapo, unaweza kuwa umeokoka, lakini kwa sababu wewe hauna imani, ikawa kuna mambo ambayo kwenye maisha yako hayawezi yakaondoka, inakuwa wewe kila wakati ni mtu wa kuombewa tu, wa kuombewa tu, na shida ni ile ile tu unaoombewa kila siku. Hiyo shida unao yaani imekwama kwako, ile ile ambayo unaombewa kila siku sasa ya kukosa imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Matthew 17:20. Matthew 17:20. Tunajifunza ili ujue kwamba katika maombi haya lazima uamini kwamba kuna kitu Mungu anachokwenda kufanya kwako. Wakati anatenda kwa kanisa na kwa wengine, wewe usibaki kama vile ulivyokuwa, nawe upokee. Bwana asifiwe.
Amen. Nitasoma Mathayo 17:20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
17:20.
Amen.
Tushike vizuri pale. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Ukisoma pale juu utakuta kuna habari iko pale. Kuanzia 14 inasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akapiga magoti, akawa akisema, Bwana, unirehemu, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huwa huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Bwana asifiwe. Huyu mtu alikuwa na mgonjwa wake, na kwa sababu alikuwa Akiona Yesu anatembea na wanafunzi wake na miujiza inatendeka, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanabarikiwa. Na akasema hapana, yaani huyu mgonjwa wangu nitapeleka. Naamini kwamba wanafunzi wa Yesu nao walimwombea akapona. Lakini imagine wanafunzi wa Yesu walishindwa kumponya yule mtu alikuwa na kifafa. Akaenda kwa Yesu, ni kama alienda kwa wastaki. Je, mwanangu anateswa na kifafa na nimemleta kwa wanafunzi wako, wameshindwa kumponya. Yesu akageuka akaambia wanafunzi wake, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu ndio maana hamkuweza kumponya yule mwenye kifafa. Pointi yangu nafundisha kuhusu nini? Kuhusu imani ambayo inatenda kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunajifunza kwamba maombi ambayo hayana imani ndani yake hawezi akajibiwa, hawezi akafanya kazi. Kama maombi yako lazima uchanganye na imani ndio uweze ukajibiwa. Maanake Mungu anakujibu kwa kuangalia imani yako. Maombi atasikia, anaangalia imani yako. Yesu anawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu ndio maana mmeshindwa. Sababu ya upungufu wa imani yenu. Pamoja na hayo yote, Yesu akamkemea pepo na akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa furaha. Bwana asifiwe. Sitaki tuende hapo kwa sababu tunaongea kuhusu nini? Imani ambayo Yesu anaiongelea. Lazima mtu ambaye anataka kujibiwa maombi yake lazima awe na nini? Awe na imani. Marko 11:22. Tamani sana kumwona Mungu kwenye maombi haya. Amini kile ambacho unataka Mungu atakifanya. Bwana asifiwe.
Marko 11:22.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma Marko 11:22 mpaka 24. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amini nawaambia, Yesu mwenyewe anaambia wanafunzi wake, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe kule. Bwana asifiwe. Ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Shida hapa nini itakayosababisha usimwage ule mlima? Shida ni kwamba ni shaka. Yesu anasema pasipo shaka. Haleluya. Yote atakayeambia mlima huu ng'oka pasipo shaka. Kitu ambacho kimesababisha watu wengi wasijibu maombi yao ni kuwa na shaka. Bwana asifiwe. Ni kukosa imani iliyo thabiti. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Wewe sentensi kama hii inaweza kukusumbua sana, na una Yesu ndani yako, naweza kuambia mlima ung'oke, utang'okaje? Haleluya. Kazi ya kung'oa mlima sio yako, ila imani iliyoko ndani yako itafanya mlima ung'oke, kwa sababu ni Mungu anang'oa mlima. Bwana asifiwe. Haleluya.
Hilo jambo hata kama ni nzito, limeshinda wasomi, limeshinda madaktari, limeshinda waganga, limeshinda wote unaowajua. Ni ngumu kabisa, ni nzito, lakini inahitaji imani yako ambayo haina mashaka ili iweze kuondoka. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hawaamini kama ukimwi unapona, kama kansa inapona, kama kisukari kinapona. Kuna watu hawaamini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu hawaamini kwamba magonjwa kama hayo yanapona. Kuna mtu ambaye ashaenda hospitalini wakampima, ameolewa, ana mume, wote ni wazima kabisa, lakini baada ya miaka kadhaa wamekaa kama 10 hivi, hakuna mtoto. Na wameenda hospitalini wakaambiwa kwamba wewe huwezi kupata mtoto, wewe ni tasa. Na wameamini hivyo, na wako wanangojea, wako wametulia, wametulia, wanajua kabisa hawezi wakapata watoto. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akakupa watoto hata kama umeambiwa kwamba watoto, anaweza akakuponya hiyo kansa, hiyo kisukari, anaweza kuponya magonjwa yote umeambiwa hana dawa, kama utamwamini, kama utamwamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani kama umeokoka na una Yesu ndani yako, una Yesu ndani yako na unaishi katika mapenzi ya Mungu, unampenda Mungu, unamtumikia Mungu, wewe ni mwaminifu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna jambo ambalo hawezi akafanya kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Iwe ndio ugonjwa ambao umewashinda madaktari, ukikutana na Yesu unaondoka. Iwe ndiyo hicho kisukari, hiyo kansa, haya magonjwa yakikutana na Yesu kupitia imani yako yanaondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiambia mlima ung'oka ukatupe baharini, pasipo na shaka utang'oka. Kuna mtu anasema kansa haiwezi kupona, ukimwi hauwezi kupona, lakini hakuna ugonjwa ambao Yesu hawezi akauponya. Bwana asifiwe. Ila inategemea na imani yako. Bwana asifiwe. Kama huamini kweli haitatendeka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama hauamini haitatendeka. Hata uje nikuombee, kama hauamini haitatendeka. Bwana asifiwe. Lazima kabla hujaenda kuombewa, lazima uhakikishe uko na imani ya kupokea kile ambacho unaenda kuombewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kabla hujaenda kuombewa, kwa hiyo hitaji lako lazima uwe na uhakika imani uliyo nayo itasababisha upokee kile ambacho unaenda kuombewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili Yesu afanye kwako, anachoangalia ni imani yako. Ndio maana anasema pasipo na shaka. Mtume anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Yote muombayo mkisali, ninawaambia amini ya kwamba mnayapokea na yamekuwa ni yenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ili uweze kupokea lazima uamini. Bwana asifiwe. Ili uweze kupokea lazima nini? Lazima uamini. Wakorintho wa kwanza 13:12. First Corinthians 13:12. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza 13:12.
Haleluya.
Nasoma Wakorintho wa kwanza 13:12. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi ni nani ninavyojuliwa sana sana.
Imani ni kama fumbo. Imani ni kama fumbo. Ndio maana watu wengi hawezi kupokea au hawezi kuwa na imani. Ni kama fumbo. Nasema ni kama kioo. Kioo. Baada ya kioo, kioo ukiangalia unaona kitu ambacho kiko upande ule mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaona ni kitu kiko nini? Kiko upande ule mwingine. Unajifunza nini hapo? Kwamba unapoomba ukiwa na imani unaona kama vile mtu ambaye anaona kwenye kioo kitu kikiwa upande huu. Na unapoona ukiamini hivyo, umepokea kile ambacho ulikuwa unakiona. Ni kama fumbo, ni kitu kimefichwa. Ndio maana watu wanashangaa, ukiambia ugonjwa unapona, hawaamini, maana maisha yanaamishwa kwamba hawezi ukapona. Wanaamini kwamba watu wale wamesoma sana, wakisema kitu, yaani wanaambiwa ya elimu ya wanaambiwa mtu aliyewaambia amesoma, ni mwanasayansi. Haleluya. Yaani imani ni ujinga. Imani ni ujinga. Haleluya. Imani ni ujinga. Watu wanaotembea na imani ukiangalia ni kama wamechanganyikiwa. Maanake anaanza kuambia mimi kesho nitaenda ng'ambo. Unaona hana hata shilingi, hana biashara, hana kazi, lakini anakuambia ataenda ng'ambo. Kama wewe sio mtu wa imani, utaona mtu ni mjinga. Bwana asifiwe. Haleluya. Na katika imani yetu anaambia kwa hii kazi unayoifanya hii, hata kama ni biashara ya sukuma, kuna siku ambapo nitakuwa na ghorofa ambayo nakumelesha watu na wao wananilipa rent. Nikipanda sukuma, hilo sukuma zifika hata shilingi 1,000, lakini anaamini katika kazi kwamba kuna siku ambapo atakuwa na ghorofa Nairobi na atakombolesha watu. Lakini wewe ukisikia kama una imani, sio kusema kwamba huyu ni mjinga, atatoa hiyo pesa. Si ni mamilioni hapa kwenye sukuma itatoka plot kweli. Kaona ni mjinga, lakini ni imani. Kwa unaona kama kitu ambacho kiko kwenye kioo, unaangalia, unakiona kwa upya, unakiona, lakini kuna siku ambacho utakiona vizuri. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili 5:7. Wakorintho wa pili 5:7. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Sisi tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Tunaamini sio kwa kuona. Kesho yetu tunaiona kwa imani, katika imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kila aliyeokoka maisha yake ni ya imani. Kila aliyeokoka maisha yake ni ya imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Mungu hufanya mambo kutegemeana na imani ambayo mtu ako nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama imani yako ni kwamba wewe utakuwa na baiskeli, utakuwa na baiskeli kubwa. Kama imani yako utakuwa na ndege, utakuwa na ndege kubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema nielewa. Yaani Mungu anafanya, anategemea imani yako. Imani yako ndio afanye. Kama unaamini ya kwamba hakuna siku ambapo Utapanda ndege kweli, utapanda ndege. Lakini kama unaamini kwamba kuna siku utapanda ndege, kuna siku utapanda ndege kweli. Na unapoamini sasa tembea tu kama mtu kusema kuna siku nitapanda ndege, kuna siku nitapanda ndege, kuna siku nitapanda ndege. Unashangaa siku moja imetokea. Kuna siku nitakuwa na gari, kuna siku nitakuwa na gari. Kama na gari, siku moja watu watakuona ni kichaa, kuna siku nitakuwa na gari. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiyo, kwa hiyo ni sasa na watu wanaona hawataki, yaani wewe huwezi kupata watoto mpaka Marekani umekwambia hutapata watoto. Lakini tembea ukisema kwamba naamini ya kwamba siku moja nitakuwa na watoto. Au amini kwamba niko na watoto. Haleluya. Naweza kusema kwamba niko na watoto hata nikwambia, fulani hana watoto, nina watoto tena wengi tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unapoendelea kukiri hivyo katika hii imani, unashangaa siku moja umetoa jambo lako. Wanashangaa uko pale matane tumefungua watoto wanne mapacha. Bwana asifiwe. Nawashangaza tena. Wanaamini kwamba wewe huwezi kupata watoto, lakini kwa kuamini Mungu tayari umepata watoto. Walikuwa naona kwenye imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe makofi mazuri. Kile kitabu cha Waefeso 2:8 mpaka 9. Ephesians 2:8 mpaka 9. Bwana asifiwe. 8 mpaka 9.
2:9.
8 mpaka 9. 2:8 mpaka 9.
Tasoma Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitatokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Haleluya. Tumeokolewa kwa imani, sio kwa matendo. Tulikuwa tunatenda mema sana au tulikuwa ni watakatifu. Ni kwa neema, kwa njia ya imani. Bwana asifiwe. Siku ile ulipookoka, ulipokuwa unasema ee Bwana Yesu, naja kwako, natubu dhambi na makosa yangu yote, na kupokea wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, haukumuona Yesu hapo. Bwana asifiwe. Haukumuona Yesu hapo hapo, ila uliamini, na vile ulivyoamini ukaokoka, na ikawa lini umeokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ulikiri Yesu, ulimkiri Yesu na ukaamini na ukaokoka. Bwana asifiwe. Haukumuona Yesu kwa macho ya nyama, ulisikia habari zake, Yesu anaokoa, matendo yako ni maovu, takiwa ubadilike, na ukasimama mbele ya mashahidi wengi, ukakiri saa hii na ukaamini, ukaokoka kwa njia ya imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa neema. Haleluya. Bwana asifiwe. Matthew 21, 21, 21, 21. Mpaka 22. Matthew 21, 21 mpaka 22. Bwana asifiwe.
Tasoma Mathayo 21:21 mpaka 22. Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka.
Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea.
Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambieni, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Pasipo nini? Pasipo shaka. Haleluya. Ndio maana nakwambia kinachosababisha tusijibiwe maombi yetu kama tunavyotaka ni imani ambayo ina mashaka. Bwana asifiwe. Tunaomba lakini hatuamini kama Mungu atafanya, lakini ili Mungu afanye lazima uone kwamba ameshafanya wakati unapoomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima uamini kwamba ameshafanya ndio aweze kufanya. Wakati unapoomba unaona kwamba imetendeka. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani imani ambayo ina mashaka haiwezi kuleta majibu kwenye maisha yako. Imani ambayo ina mashaka, imani ambayo ina mashaka haiwezi kuleta majibu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana unaweza kuwa unaombea jambo moja mwaka huu, muda wa miaka 5, miaka 3, mwaka mzima unaombea jambo moja na halijaleta majibu, kwa sababu unapoenda mbele za Bwana kuomba hauamini kwamba imetendeka, na hata ukiombewa bado kutoka pale una mashaka, unaona kama Mungu hajajibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaenda kuombewa, ulikuwa na hitaji, kuna kitu unataka Mungu akufanyie na ukaombewa, amini kwamba imetendeka, na ukiamini itatendeka. Kinachosababisha isitendeke ni nini? Ni mashaka, imani ya mashaka. Na hapa ndipo Wakristo wengi tumekwama. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa ndipo Wakristo wengi tumekwama. Unaomba kazi, unakuja unataka kazi, unaombewa kazi, ukirudi nyumbani hauchukui hatua, hautoki wewe ukaulize ile kazi ambayo uliombewa, unaendelea kulala pale nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeombewa kazi na ukasema amina, lakini umefika nyumbani, badala utoke uende ukatafuta ile kazi, ukagonge ile ofisi, ukiamini kama niliombewa na nimepokea, ukagonge ile ofisi ambayo unajua kwamba ile kazi yako iko, ile ambayo unaweza kufanya iko. Badala uchukue hatua uende ukagonge ile ofisi, useme nimekuja, unarudi nyumbani, unalala, unapumzika, unatulia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na baada ya siku kadha, maana hukuwa na imani ulipoombewa, ndio maana hukutoka kwenda kuuliza ile kazi, unataka tena kuombewe tena. Nasema imani pasipo matendo imekufa. Imani sio na matendo hayo imekufa. Imani lazima iambatane na matendo. Bwana asifiwe. Ninakuombea hapa, umekuja ni mgonjwa. Haleluya. Nimekuombea nikakwambia ugonjwa umeondoka, lakini baada ya kukuombea unatoka hapo bado unaenda dukani kwenda kununua dawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Au ulikuwa na dawa kule nyumbani, ulitoa hospitalini, ulinunua dukani, baada ya kutoka kwenye ibada umeombewa, unaenda kutafuta mahali ziko, unatumia tena